Idfa anhuma al-adha, walinde wazazi wako kutokamana na kila ambalo kwamba linawaudhi. Jaribu kuwadifendi wazazi wako kutokamana na kila jambo ambalo utaona ili jambo linakwenda kumuudhi mzazi wangu. Fakad kana yadfa'ani anka al-adha, kwani hakika wazazi wawili walikuwa wanakulinda, walikuwa wanakutunza tangu kipindi cha udogo wako, usiweze kupata jambo lolote ambalo la kukuudhi wewe mtoto wao. Wewe hebu angalia, wakati ule mumelala vyema, usiku mzazi anashtuka, anakuangalia wewe mtoto wake, joto liko juu, moto uko juu, mzazi anahangaika, mtoto wangu hayuko salama, mtoto wangu ana homa. Wakati huo wewe umelala, lakini mzazi anapoteza usingizi wake kwa kile ambacho kwamba alichokiona. Anasimama usiku wa manane, anakimbia na wewe hospitalini, unakwenda kuhudumiwa. Wakati ule umepata tiba sahihi na ule moto umeshuka, mzazi ndiyo furaha yake, anarudi na wewe nyumbani. Mzazi alikuwa hayuko tayari mtoto wake apate maudhi ya aina yoyote, apate maumivu ya aina yoyote. La tuhadithuhuma bighildatin au khushunatin, usijaribu kuzungumza na wazazi wako ikiwa unaonyesha una chuki, ikiwa unaonyesha ya kwamba hauko sawa na wazazi wako. Au rafi'i sautin, au ikawa unazungumza na mzazi wako lakini sauti yako ipo juu, sauti ya mzazi wako ipo chini. Na hii yote inakuja kwa sababu gani? Hii inakuja pindi pale mzee anapokuwa tayari nguvu zimetoweka, wewe ndo unamuangalia, wewe ndo unamlisha, wewe ndo unamhudumia. Unaona ya kwamba mzazi wako hastahiki kukurekebisha wala kukwambia maneno ya sawa, na akija juu mzazi kama yule unamwambia mimi nitaacha kukuhudumia, alafu tuangalie jinsi utakavyoteseka na nani ataweza kukusaidia wewe. Sasa mzazi akiyaona haya kwa mtoto wake anahofia hata yule mtoto akilifanya jambo ambalo sio la sawa, anaona nitakapomrekebisha kijana wangu atapoteza huduma kwangu mimi na mimi nitahangaika. Mzazi anayaridhia yale makosa ya mtoto wake. Haya ni makosa makubwa sisi vijana tunayafanya kwa wazazi wetu. Janibuhuma kullama yurithu dhajara, waepushe wazazi wako wawili na kila jambo ambalo kwamba ukilifanya litaonyesha umewakemea, umewakaripia wazazi wako wawili. Jitenge na kila jambo la kuwaudhi wazazi wawili. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, fala taqul lahuma uffin, usijaribu kuwaambia wazazi wako wawili neno dogo la kuwaudhi, wala tanharhuma, na wala usijaribu kuwakemea, yani kuwatolea ukali wazazi wako wawili. Hii ni Suratul Isra aya nambari 23. Takhayyari lkalimati latifata, chagua maneno ambayo ni ya upole wakati unazungumza na wazazi wako wawili. Walibarati aljamilata, na maelezo ambayo ni mazuri. Kama mzazi anahitaji maelezo ya kitu fulani, ndipo aelewe, umfahamishe kwa njia bora, umfahamishe kwa njia ambayo ni nzuri, haitoonyesha kumkemea wala kumjia juu yule mzazi wako. Walqaula alkarima, na uwe na maneno ambayo ni mazuri kwa mzazi wako. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, Waqul lahuma qawlan karima, waambie wazazi wawili maneno ambayo ni mazuri, maneno ambayo ya mapenzi, maneno ambayo yanaonyesha thamani kwa wao. Huyu ndiye Allah jalla fi ula anatupa amri tuzungumze vyema na wazazi wetu wawili. Hiyo ni Suratul Isra aya nambari 23.